Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe. Juma lililopita kulikuwa na mjadala kule Geneva kuhusu umuhimu wa kila taifa kuwa na hazina maalum ya kushughulikia na kuwalinda wanyama hasa nyakati za majanga. Tunaweza kusema ukame, kiangazi, mafuriko, mtetemeko wa ardhi, maporomoko ya ardhi, mmomonyoko wa udongo. Mara nyingi kuna magonjwa pia. Na sijui Kenya iliamua vipi kuambatana na swala hili, ndiposa tuko na wageni hapa studioni watuarifu na mengi zaidi. Tuko naye Daktari Desmond Tutu pamoja na Daktari Emily Mudoga, watueleze mengi zaidi kuambatana na swala hili zima na jinsi ambavyo taifa tunaweza kuwalinda mifugo na wanyama. Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Huu mjadala ulikuwepo juma lililopita kule Geneva. Tueleze nini ambacho kilijadiliwa?
Kwanza naanza kuongea la Kenya ni sahihi kwa mkataba wa Sendai Framework. Hii Sendai Framework ilianzwa mwaka wa 2016 na hii lengo lake ni nchi ziweze kujihatarisha kwa madhara ambayo zinaletwa na kujitayarisha na madhara ambayo zinaletwa na disasters.
Kujitayarisha.
So Kenya kutoka wakati huo wamekuwa members wa hii mkataba. Sasa hii mkataba ilipokuwa imeanzwa ilikuwa kusaidia watu ambaye wanaathirishwa katika majangwa, disasters. Lakini ilipokuwa ikiendelea ilionekana kuwa kwa nchi nyingi kwa hii dunia kuna watu ambaye hawaishi kwa vijiji na mitaa. Kuna watu ambaye wanaishi kwa mashamba na wengine hawa wanaishi mahali tunaita kwa Kiingereza arid areas. Na watu ambaye wanaishi kwa arid areas uchumi wao iko katika nyama ya mifugo. Sasa hawa wakikutana na disasters na hawa wanyama wao wakienda, huwa mwishowe hata ukiwasaidia binadamu wakirudi, hawa watu ambao huwa wamewekwa steps moja mbili nyuma kwa hali ambapo walikuwa uchumi na mafamilia yao. Sasa walianza kuongea vile wataanza kuweka wanyama. So mwaka jana 2018 kulikuwa na mkutano Mexico. Na kwa hiyo mkutano Mexico ilikuwa waliongea sasa wanyama waingizwe katika hii framework. So mwaka huu walipoenda kwa Geneva walikuwa wanaongea vile ambapo tutaweza kusaidia kama nchi wanyama. So moja hizo vitu ambazo ziliwekwa mbele ya hao mataifa ni kuwa mataifa sasa vile uko na fedha na fedha za binadamu, sasa pia wataifa huwa waweke fedha kando. Sasa hizi disasters zikifanyika, kuna hizi fedha ambazo zinaweza kupatiana ili watu waende ndani wasaidie wanyama. Na Kenya ilikuwa moja hizo nchi ambaye wali support hiyo mazungumzo. So now ni wakati sasa ni sasa kuona sasa vile sisi kama nchi ya Kenya katika national level au kwa makaunti tunaweza kuanza kuendeleza hii process ya kuanza hizi hazina ya wanyama.
Daktari Desmond, pia wewe ni daktari wa mifugo. Unapoangalia taifa kama Kenya, ni taifa ambalo japo linaendelea, ni taifa ambalo limekomaa. Unadhani hadi sasa mbona hatuna hii hazina maalum ambayo inaweza kushughulikia athari kama hizi ambazo zinatokea wakati wa majanga?
Nafikiria ni kwamba maisha ya wanyama haijachukuliwa muhimu kama ya binadamu. Sana sana kukiwa na hizi majanga, unapata watu wanashughulikia maisha ya watu. Kwa tuseme kama kukuwe na mfuriko wa maji, alafu mtu mmoja afe, inakuwa a breaking news. Unapata sana sana kama kuna mfuriko kama hiyo, hizi maboma penye watu wanahama kuna wanyama ndani, but hakuna mwenye anashughulikia hizi wanyama. Na tena nafikiria wale wenye wanatengeneza policies hawajachukua hii hali ya wanyama jinsi wanachukua ya binadamu. Ndio maana kila mwaka serikali ikifanya bajeti, hakuna bajeti inaenda kwa wanyama. Na tena unapata watu wenye wanafuga wanyama sana sana wanapatikana mashinani. So unapata huko hakuna habari, information is not there. So utapata kwamba kukiwa na janga, habari haifikii serikali kwamba kuna janga mahali, kumetokea ugonjwa fulani, Wanaangalia sana sana umuhimu wa maisha ya binadamu. Ndio maana unapata hakuja kuwa na hazina kama hiyo.
Na labda ili tupate ufafanuzi zaidi, tunapozungumza kuhusu hazina hii, ni hazina ya nini, ya kushughulikia nini haswa, ni mambo kama gani ambayo yatashughulikiwa? Kwa sababu mara nyingi tunasikia kwamba kukitokea kiangazi, pesa zinatengwa, zitashughulikia binadamu, zitapeleka chakula kwa mifugo. Tunaposema hazina maalum, ni nini haswa ambacho tunazungumzia?
Hiyo italingana na janga ambayo itafanyika. Kwa maana sasa kama hakutakuwa na mvua na kuna njaa, sasa hiyo hazina itaenda kununua chakula na kuletea maji. Na vile tuliona mwaka jana, kuna kuwa wanyama wa pori Tsavo hawakuwa na maji. Lakini ni mwananchi ambaye alienda na mfuko yake na pesa yake kupelekea wanyama hiyo maji. Hiyo ilikuwa inatakikana iwe serikali inapelekea hawa wanyama maji. Alafu mwaka huu tuliona vile kulikuwa na mapigano upande wa Samburu, Laikipia, Marsabit. Kwa maana hakukuwa na chakula na sasa watu walikuwa wanaingia mashamba ya watu wengine. Sasa inatakikana kuwa hizi pesa, hii ikifanyika, kuna pesa ambaye chakula inaweza kutolewa kusaidia hawa wanyama. Kuongea janga ingine kama ugonjwa. Ugonjwa ikitokea, kunatakikana kuwa pesa ambayo ikitokea tunaweza kufanya speed emergency response. So hiyo pesa inatoka department ya mkurugenzi wa wanyama Kenya, wanaweza kuita madaktari, waite watu wakuje, wanunue madawa, waingie ndani, waende wafanye kazi ili wasimamishe hiyo ugonjwa ili isiripuke kwa nchi ambayo iko. Pia unaweza kuwa na hiyo pesa ambayo inaweza makaunti wanaweza kufundishwa na wawe na preparedness ili hizi vitu zikifanyika wawe wameshafunzwa na wako ready kutoka waende wa response. So inalingana na hiyo janga ambayo itatoka. So hiyo pesa inaweza kufanyika kwa yeah.
Naam.
Sasa unapata kukitokea janga, kuna venye ameeleza, unapata wanyama wanaathirika kwa njia aina mingi. So hii hazina ikiwa na watu wamehamasishwa kuhusu hizi janga, utapata wanajitayarishia kukitokea janga kama hii, hawashughulikii binadamu peke yake.
Kwa hivyo kile ambacho mnakisema ni kwamba mara nyingi kama Kenya vile ambavyo tunafanya, tunasubiri janga lifanyike ndio tutenge pesa.
Yes.
Sasa ile inahitajika kupitia mkataba huu wa Sendai ni kwamba kuwe na pesa tayari ili kukitokea janga hilo liweze kuthibitiwa ama athari ziweze kuthibitiwa.
Naam.
Na kwa huo mkataba kuna makubaliano kuhusu ni kiwango gani cha pesa ambazo zinastahili kutengwa.
Nafikiri wakati huu, kwa maana hiyo mkataba wameongea tu. Nafikiri kutoka sasa serikali itaketi na partner zao waanze kuona vile watatoa hizo pesa, kwa maana kwanza ni pahali wapi kwa budget hiyo pesa itatolewa, itakuwa ya national government au itakuwa ya county government. Alafu hiyo pesa itawekwa wapi? Na sasa na pia hiyo pesa itawekwa kufanya nini katika janga. So wakati huu tumefika wakati wa kuanza na vile unasema kwa Kiingereza discussions on how to develop hiyo fedha za disaster.
Kwa sababu mmesema kwamba mifugo, wanyamapori ni tegemeo kuu, ima iwe ni kwa uchumi wa taifa au kwa uchumi wa mtu binafsi. Kwa hivyo yule mkulima aliye na mifugo wake pale nyumbani atafaidi vipi moja kwa moja na hazina hii?
Hazina hii italenga mkulima kwa kumhamasisha kuhusiana na hizi majanga. So kwa hivyo hii hazina italenga elimu kwa wakulima. Ya pili italenga madaktari na wale wenye wanashughulikia na wanyama wenye watashughulika wakati wa janga. Na tena hazina hii italenga nisemaje, matokeo ya janga. Tuseme kama kumekuwa na moto ama kumekuwa na ugonjwa fulani, hii ugonjwa inaenda kuathiri aje wanadamu, na ikiathiri wanyama au itaathiri aje pia maisha ya mtu na uchumi yake ya kawaida. So hii hazina ikiwa na majadiliano na wadau wa sekta ya wanyama, watakuja na hatua za kuchukua na kujua kila sehemu ya hiyo hazina inashughulikia maneno gani.
Ndio nilitaka kuelewa zaidi kwa sababu labda tuseme kumetokea ugonjwa fulani katika mbuga fulani ya wanyama, pesa hizo labda zitatumiwa kuwahamisha hao wanyama kuelekea mahala salama kwa mfano.
Halasema.
Aya, ama kutokee ugonjwa fulani niwe nimepoteza mifugo wangu, hazina hiyo inaweza kutumiwa kunilipa.
Wakati hatuwezi kusema kwa yake kutoa pesa, kwa maana pengine hataweza kununua hizo madawa. Sasa ni serikali kutoka na kuleta hizo madawa na madaktari kusaidia.
Daktari,
Kama ni jangwa ambaye ukame, ni sasa ni serikali ambaye itaenda imletee huyo mkulima chakula, imletee maji. Kwa maana hiyo majangwa ikifika, hata huyo mkulima familia yake ni tabu pahali pengine watapata chakula, na pengine sasa kwa maana hawatakuwa na hizo uwezo, ni sasa serikali ikuje ndani izisaidie na hiyo uwezo mpaka hiyo janga ishi.
Na tunapozingatia kwamba bajeti ya Kenya tunatarajia kwamba itasomwa lini? Mwezi ujao, eh?
mwezi ujao.
Kwa hivyo makubaliano hayo yanasema kwamba utekelezaji uanze lini? Je, huenda tukaona haya mabadiliko katika bajeti ijayo au tutasubiri miaka 5 au miaka 10? Kwa sababu umetueleza majadiliano ndio yameanza, lakini tutarajie matunda yataonekana lini?
Nafikiria hiyo swali inaweza kujibu na Director wa Veterinary Services. Sisi kama wadau hatuwezi kuongea on behalf of the government of Kenya.
Kwa sababu tungependa kujua kama bajeti ikisomwa tutaona hapo hazina maalum imewekwa ya kukabili disasters ambazo zinaathiri mifugo. Itakuwa ni jambo ambalo linakuleta tabasamu kwa sababu haujui janga litatokea lini. Kwa hivyo unaona Kenya itaweza kutimiza hayo kweli?
Nafikiri naona Kenya itatimiza, kwa maana uliona mwaka huu vile hiyo janga ilipopata hao wakulima wa ngamia Marsabit. Serikali ya county government ya Marsabit ilitoa pesa kusaidia na wadau wengine walikuja wakasaidia hao wakulima, walisaidiwa ili hao ngamia wakubwa walikufa, lakini watu na serikali ya Marsabit ilikuja ikaleta maziwa na maji kusaidia hawa watoto ambayo walibaki na hizo mbuzi. So unaona haswa wakati huu ma county governments huwa wameanza kufanya hivi, lakini wakati si kama iko set kwa mabudget. So imeanza kufanyika, lakini vile kuilinganisha ndani ya mabudget na ndani ya policy za makaunti, ndio sasa tunaona tukiendelea ndio italinganishwa ili iwe part and parcel ya everyday policy na budget za makaunti na ya serikali. Na unajua siku hizi vile tunaenda na trade. Sasa tukitaka kutuma ng'ombe Ethiopia kama nyama au Ethiopia watume Uganda, itakuwa sasa we have to have inaitwa disaster farms or vile tuko na policies to stop hizi magonjwa zivuke na hizi vitu kufanyika. So si tu Kenya ambayo itaanza hii hazina, ni sasa pia hizi nchi zingine ambaye ziko Afrika.
Na Mgithogori Eunice anasema ndio tunahitaji hazina, lakini hasa hii ya wanyama Kenya itakuwa ya kuporwa mara kwa mara, so itakuwa kama bure tu. Saderic Ohato, mbona taifa isianzishe hospitali ya wanyama kabla ya kuanzisha hii miradi? Ni masuala mazito haya ambayo unayauliza, tutakuwa tukiyauliza kwa wageni wetu muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.